Naomba Mheshimiwa mbunge na diwani, hii barabara tumeanza kulalamika muda mrefu mrefu kwamba barabara itaboreshwa zaidi, itakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo sasa hivi ndio kwenye ubora upo, lakini haujakamilika. Naomba hilo Mheshimiwa mbunge na diwani mlishughulikie huko mbele.
Barabara hii imekuwa ni ahadi ya muda mrefu, na ni kweli tangu enzi za wazee wetu kina Mjengo barabara hiyo imekuwa ikiwekwa, na kwenye ilani yetu ya uchaguzi imekuwa ikiwekwa. Lakini sasa watu ukiwaambia kwamba imeanza kujengwa wanakuwa yaani pale kutoka Igawa pale ile kona kale kalami kale ndio imeshaanza hivi, ndio imeanza sema inaenda kwa taratibu. Tujue kabisa keki ya taifa ni ndogo, mahitaji pia ni makubwa. Lakini mimi kama mwakilishi wenu na kwa kutambua umuhimu wa barabara hii, nimeendelea kukaa vikao mbalimbali na viongozi ili kuangalia masuala ya kibajeti ili iweze kujengwa. Barabara hii ni kilomita 151 mpaka Mafinga. Mpaka Mafinga. Kwa sio mradi mdogo, lakini ninaamini, naomba mnipe muda tuendelee kufuatilia. Nikishindwa nitakuja kuambia tu kwamba naona sasa hivi inaweza, lakini kwa sasa hivi kwa mazungumzo tulionayo, hebu tuache tuone kama tunaweza. Tumeomba hata tu tunapewa kilomita chache chache kidogo, ili tusione kama mradi wote mkubwa. Tumeomba angalau ianze hata kwa kilomita chache chache tu, tunapewa hata kila mwaka wa fedha hata kilomita 5, mwaka mwingine tuje 5, si ndio? Angalau inaweza ikaleta matumaini na ikaamsha kidogo matumaini kwa wananchi. Kwa hiyo mimi niwahakikishie, sijawahi kaa kikao bila kuzungumzia barabara yetu. Kwa hiyo tunaifuatilia kwa ukaribu sana, tunasubiri tu ni mambo ya kibajeti yakiwa sawa, tuone namna serikali wanaweza kutusaidia. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaendelea kuifuatilia hilo kwa umuhimu wake. Hata msingelisema hapa, huwa ni ajenda yangu, katika ajenda zangu tatu za Mbarali hii barabara ipo. Kwa hiyo.